Kipi ambacho umekiona Salama kwa upande wako?
Jambo kubwa ni namna gani ambavyo ukitazama Mlandege walikuwa solid sana katika eneo lao la ulinzi. Moja ya vitu ambavyo naweza kusema natoa credit ni kwa upande wa mwalimu na wachezaji pia wa Mlandege, namna gani ambavyo walitengeneza mazingira ya kuwafanya Simba licha kuwa na hatari, lakini wasiweze kulidhuru lango lao kwa sababu ya namna ambavyo waliamua wao kucheza. Muda mwingi waliwaacha Simba kae na mpira, lakini wao walikaa nyuma kulilinda lango lao, kitu ambacho Simba wakaingia katika huo mchezo, wakaingia zaidi kuchezea mpira mara nyingi zaidi, lakini wakakosa kutengeneza mazingira ya wao kuwasumbua zaidi, labda safu ya ulinzi ya Mlandege wakakosa ubunifu zaidi. Umemzungumzia Morrison kuingia kwake, ameingia Medi, lakini bado unaona kuna vitu ambavyo vinakosekana. Alivyoingia Shomari Kapombe, bado unaona kuwa na ile intensity kubwa leo kusema kwamba timu iende ikacheze ili ipate kitu fulani. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa namna gani ambavyo compactness waliokuwa nayo safu ya ulinzi ya Mlandege na ambavyo walichanga mahesabu yao walifanikiwa zaidi, lakini Simba wameonekana kufeli licha ya kuwa wachezaji hatari, licha ya kuwa na watu wengi ambao wamekuwa na wakati mzuri katika ligi kuu na kuwafanya wao kudondosha alama mbili na kuambulia alama moja katika huu mchezo. Kwa hiyo achana na quality, lakini ubora waliokuwa nao timu waliokuwa nayo Mlandege imefanya leo kwenda kuambulia alama moja mbele ya Simba ambayo inaonekana kuwa bora katika siku za karibuni.
Kama leo Mlandege angeweza kupata alama dhidi ya Simba, manake ulikuwa unaanza kuzungumza mahesabu ya vidole moja, mbili, tatu, inawezekanaje, sio? Simba hawakuwa na nidhamu kubwa sana ya ushambuliaji. Ukiangalia wamepossess maeneo mengi, lakini nimefurahi kwanza kuona jopo la makocha limemteua yule bwana yule kuwa man of the match, kwa sababu eneo kubwa la mpira leo lilikuwa linatumikiwa na viungo wa Mlandege au ndo wamefanya.
Namzungumzia Hassan Ramadhani Abdalla.
Yes, Ramadhani Abdalla. Wachezaji wa Mlandege leo wamecheza very compact, very close. Yani unaweza kuona gap baina ya midfielder ilikuwa iko very small, alafu walikuwa na namba kubwa sana kwenye eneo la midfield. Simba ilifika hatua na wenyewe kama wakawa wameishiwa maarifa. The only chance ambayo wanajaribu kujaribu ni kupiga long balls. Long balls leo hii hazikuwa zifiki miguuni mwa watu, zilikuwa zifiki maeneo ya ambayo wao wanayataka. Kwa hiyo wakajikuta wanaingia kwenye nyakati ngumu zaidi za kukabili mchezo. Nafikiri ni mwanzo. Inawezekana Pablo alikuwa anajaribu kitu, lakini so far so good, alama moja kwao inawatosheleza kwenda kucheza hatua inayofuata, ila hawakuwa na mchezo mzuri hususan kwenye eneo la ushambuliaji, japo wametumia mastreka almost karibia wote ambao wamevaa jezi.